Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya mzinga wa nyuki. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Kwenye sufuria yoyote weka kikombe kimoja cha sukari na kikombe kimoja maji. Washa moto na ukoroge sukari mpaka iyeyuke. Iwache kwenye moto mpaka ianze kuchemka. Ikianza kuchemka, weka kijiko kimoja kidogo cha sukari, cha ndimu iliyokamuliwa na uchanganye vizuri. Kisha wacha ichemke dakika 10. Alafu zima moto na uongeze vanilla kidogo. Changanya vizuri, wacha iwe baridi. Shira yako iko tayari. Kwenye kibakuli kidogo weka maji ya vuguvugu robo kikombe, kijiko kimoja kikubwa hamira na kijiko kimoja kikubwa sukari. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, iwache iumuke dakika 5. Kwenye kifaa chako cha kukandia unga, mimi ninatumia mashini, weka vikombe 2 vya unga na robo kikombe ya sukari. Changanya vizuri. Sio lazima utumie mashini kukanda unga yako, waweza kukanda na mkono. Alafu ongeza siagi robo kikombe iliyoyeyushwa na uchanganye vizuri. Kisha ongeza hamira yako ambayo imeshaumuka. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya hamira, ongeza maziwa kidogo kidogo mpaka unga wako ushikane na uwe laini. Maziwa mimi nimetumia nusu kikombe, lakini inategemea na unga ambayo wewe unatumia. Unga zingine zinahitaji maji mengi na zingine zinahitaji maji kidogo. So maziwa inategemea na unga unaotumia. So sasa unga wangu nimeshaukanda uko tayari na ni mlaini sana kama mnavyoona kwenye video. Nitautoa kwenye hicho kibakuli na nitaiweka kwenye bakuli nyingine. Kwenye bakuli ambayo nitaweka unga wangu niliokanda, mwanzo nitaweka mafuta na nitaupaka vizuri bakuli nzima ili unga wangu usigande baada ya kuumuka. Halafu nitaweka unga wangu niliokanda, kisha nitafunika. Nitawacha unga wangu uumuke mpaka uwe mara mbili yake. So sasa nimewacha unga wangu uumuke, nitaanza kutengeneza cheese yangu. Nitaanza kukatakata cheese. Ninatumia hizi cheese za triangle kama mnavyoona. Nitahitaji Cheese 5 za triangle. Kila cheese nitaikatakata mara 5 kama mnavyoona kwenye video, nitapata vipande 25. Unaweza kutumia aina yoyote ya cheese unayopenda wewe mwenyewe. So sasa nimekatakata cheese yangu, nitaiweka kwenye fridge mpaka unga wangu uwe umeshaumuka. So sasa unga wangu uko tayari. Nitaukata mara mbili, kisha katika kila donge nitafanya madonge mengine madogo madogo. Mimi nimetoa madonge madogo madogo 25. Sasa madonge yangu madogo madogo yako tayari. Nitachukua sinia yangu nitakayopikia mzinga wa nyuki zangu. Nitachukua donge moja, nitaweka cheese katikati, halafu nitaufunga kama mnavyoona kwenye video. Naendelea hivyo hivyo mpaka nimalize unga wangu wote. So sasa nimemaliza, nitafunika na niuache iumuke mara nyingine. Itachukua kama dakika 30 hadi 45. So sasa kama mnavyoona zimeumuka na zimeshikana. Kwenye kibakuli niko na kiini cha yai, nimeongeza na vanilla kwa sababu sipendi harufu ya mayai. Nachanganya vizuri, halafu napaka mayai juu ya kila zinga la nyuki. Baada ya kupaka mayai, naweka simsim kwa juu, kwa jina jingine inaitwa ufuta, lakini kama hupendi sio lazima uweke. Baada ya kuweka simsim, ninachoma mzinga wa nyuki wangu kwenye oven dakika 20 hadi 25 ama mpaka iive na ipate rangi nzuri. Kama hauna oven waweza kuchoma kwenye makaa. So sasa kama mnavyoona mzinga wa nyuki wangu uko tayari, na ninamwagilia shira ambayo imeshakuwa baridi kwa juu. Kama haupendi kutia shira kwenye mzinga wa nyuki wako, waweza kutia maziwa mazito. Nitawacha ipoe, halafu iko tayari kuserve. Mimi napenda kuila ikiwa imeshapoa kwa sababu ikipoa ndo huwa iko na ladha nzuri zaidi. Hiyo ndio ilikuwa recipe yetu ya leo. I hope mmeipenda na mtajaribu kutengeneza. Ukijaribu kutengeneza, piga picha na unitumie kwenye Instagram yangu ambayo unaiona hii hapa. Na kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya atakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi na like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Asante. Bye.